Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Shehani Mzaina. Kupata taarifa mbalimbali kutoka kwetu, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Baada ya kujikatia tiketi ya kucheza robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika, Simba Sports Club wanatarajia kushuka dimbani hapo kesho katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo utakaopigwa katika dimba la Jamhuri Morogoro. Katika mchezo huo Simba inatarajia kumtumia nyota wake Willy Essomba Onana ambaye amekuwa nje ya dimba kwa muda sasa, na hapa kocha msaidizi wa Simba Selemani Matola anaeleza namna kikosi chake kilivyojipanga kuelekea katika mchezo huo.
Ya, kiukweli maandalizi yetu sisi baada ya kumaliza mechi yetu ya klabu bingwa tulianza maandalizi yetu kwa ajili ya mechi ya Prisons na maandalizi yameenda vizuri mpaka sasa hivi. Ya, kiukweli tunajua kwamba haitakuwa mechi rahisi, mechi ni ngumu siku zote. Simba na Prisons hakunaga mechi rahisi, na ukiangalia Prisons ni timu ambayo imekuwa na matokeo mazuri na imekuwa na mabadiliko. Kwa hiyo na imani kabisa mechi itakuwa ngumu na nzuri. Sisi kama Simba tunaifahamu na tumejipanga pamoja na ugumu wa Prisons na ubora wao wote, tuhakikishe tunapata matokeo katika mchezo wa kesho katika mji wa Morogoro.
Kocha, mnakuja kucheza na Prisons Morogoro wakati ambao mmetoka kwenye mchezo ambao mlipata mafanikio makubwa sana na kuwezesha timu kuendelea na hatua ya robo fainali. Je, hali ya kikosi ikoje kulingana na game ambazo mmecheza kwa hivi karibuni? Kuna nyota ambao tutawakosa kwa siku ya kesho?
Ya, hali ya kikosi iko vizuri kabisa na kiukweli baada ya kumaliza mechi yetu sisi tumemaliza mechi salama kabisa. Mchezaji ambaye tutaendelea kumkosa katika mechi ya kesho ni Kanuti ambaye bado anasumbuliwa na nyonga, lakini wachezaji wote waliopo wako salama na wako tayari kabisa kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Kocha, kwa muda mrefu hamjatumia uwanja wa Jamhuri Morogoro, mmeamua kufanya maamuzi ya kuwa uwanja wenu wa nyumbani. Vipi uwanja huo unaweza ukawa sababu ya nyinyi kuongeza magoli mengi zaidi ama mna lolote kuhusiana na uwanja huo wa Jamhuri?
Ya, kwanza Morogoro nataka niseme kwamba ni uwanja wetu wa nyumbani. Sisi Simba toka zamani tumekuwa tukiutumia sana uwanja wa Morogoro. Kwa hiyo hatukubahatisha wala hatukunani kuja kuchagua uwanja wa Morogoro. Na umekuwa ni uwanja kwetu sisi mzuri kwa matokeo. Kwa hiyo tumekuja Morogoro ni nyumbani. Kwa hiyo ni waombe wana Simba walioko Morogoro waje watupe support, na sisi kama Simba tunaambia kwamba tutawaangusha, tutafanya kile kitu wana Simba wanahitaji sisi tukifanye.
Pengine kocha, Simba inakutana na Prisons imekuwa na faida kwa maana ya kunufaika na ubora inapokutana na Prisons, lakini sasa hivi tunaona kwamba Prisons imeimarika, pengine kiufundi mnakuja na tahadhari gani katika mchezo wa kesho?
Ya, nimeongea awali kabisa kwamba wamebadilika na wamekuwa na matokeo mazuri. Tunalifahamu kama Simba pamoja na ugumu wao na mabadiliko yao waliokuwa nayo, tuhakikishe lazima kesho tunapata matokeo mazuri.
Kocha, umezungumzia juu ya Simba, kihistoria walikuwa wanautumia uwanja wa Jamhuri, lakini katika hali halisia tukizungumzia nyakati za sasa hivi ni kitambo hamjatumia uwanja wa Jamhuri. Timu imechelewa kuja Morogoro walau kuzuia mazingira ya pitch, haitowapa tabu kwenye mechi ya kesho?
Ya, kiukweli haiwezi kutupa tabu. Morogoro ni kwetu, uwanja ni ule ule, nafikiri haujabadilika. Kwa hiyo mazingira yote hakuna mtu ambaye hayafahamu. Kwa hiyo mimi nafikiri sisi ratiba zetu tumezipanga vizuri na hatutapata athari yoyote katika game yetu sisi ya kesho.
Tulishuhudia kiwango kizuri cha Mzamiru mechi iliyopita dhidi ya Jwaneng. Kwa mujibu wa taarifa yenu nyinyi makocha, pengine kesho anaweza akaanza kwenye best 11.
Ya, nafikiri tuna wachezaji karibuni 27 na wote ni bora ambao tuko katika kikosi chetu sisi. Kwa hiyo swala la kuanza kutokuanza ni swala la benchi la ufundi. Wote wako vizuri na yoyote anaweza kaanza katika mchezo wa kesho.
Ikumbukwe Simba hivi sasa ipo katika nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, wakiwa wameshuka dimbani michezo 15 wakijikusanyia alama 36 nyuma ya Azam FC walioshuka dimbani mara 19 wakiwa na jumla ya alama 43, wakati Yanga Sports Club mabingwa tetezi wao wakiwa ni vinara wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa wamejikusanyia alama 43 mara baada ya kushuka dimbani mara 16. Tanzania Prisons wao wapo katika nafasi ya sita wakiwa na jumla ya alama 24 wakiwa wameshuka dimbani mara 18, na karata yao muhimu kuelekea kusonga mbele kunako msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ni katika mchezo huo dhidi ya Simba Sports Club. Tanzania Prisons katika mchezo wao wa mwisho walifanikiwa kupata ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Tabora United katika mchezo uliopigwa katika dimba la Sokoine Mbeya, magoli yao yakifungwa na Zabona Mayombya pamoja na Simon Bangula. Je, mfupa wa Simba Sports Club utaweza kuwafanya Tanzania Prisons waweze kupata alama wakiwa ugenini? Yote yatapatikana hapo kesho mara baada ya kukamilika kwa dakika 90 za mchezo huo. Chati ya ufungaji bora. Kinara ni Feisal Salum wa Azam FC aliyopachika mabao 11, akifuatiwa na Stephane Aziz Ki mwenye magoli 10 akitokea Yanga Sports Club. Max Nzengeli yeye ana magoli 8. Jean Othos Baleke aliyekuwa akikipiga Simba Sports Club yeye ana mabao 8, wakati Waziri Junior wa KMC FC akiwa amepachika mabao 8. Kazi yetu ni kukupa taarifa pale ambapo zinajitokeza. Kupata taarifa mbalimbali kutoka kwetu, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele.